E bwana, kipande hiki nilichoshika hapa, hii ni tangawizi. Sasa kuna watu najua hawajai kuona ule mmea wake wa tangawizi unaonekanaje kwenye shamba hili ambao mnaoliona hapa. Hizi ndio tangawizi. Kwa hiyo tunavyoambia tangawizi kwamba ni zao la namna gani, unafikiri labda watu linapandwa wapi, lakini ndivyo ilivyo. Na hapo unaona ndivyo inavyoonekana inavyokuwa imeng'olewa kutoka chini. Kwa hapa tangawizi tafsiri yake kilipandwa kimoja kidogo kuliko hata hiki, lakini muona kimepiga hiki, na hapa muda kabisa bado wa kuvuna. Sasa ninataka tukwambie kwamba katika kilimo ambacho pia nacho kinatija ni pamoja na tangawizi. Tangawizi kwa mfano kwa sasa kilo moja inaenda kuuzwa mpaka 2000 kwa huku sisi kijijini tulipo. Wewe unayekaa mjini, kwa nini usije kununua tangawizi kwa bei ndogo, alafu uende ukaiuze wapi? Mjini kwa bei kubwa. Tangawizi kabisa natural, haina madawa, hichi ni kilimo hai. Hatutumii makemikali wa madawa yote, fresh. Na jambo la pili nataka niwaambie kwamba nani alikwambia ukiwa mtumishi wa serikali utakiwi kulima? Mwanangu huyu hapa. Mwamba pamoja na majukumu yake ya serikali, lakini kaamua kuja kulima. Uongo mwanangu?
Kweli.
Mwamba hapo kalima tangawizi yake hiyo hapo, na huyu ni mtendaji, lakini kaona sky tu hapa kizembe kizembe na nini, kaamua kuja kulima. Sasa wewe ambaye unaamkia kila siku huko club, ukiamka asubuhi uko njiani tu unazunguka unazurura, mara unahangaika na piskali, wenzako wanahangaika na mashamba. Njoo tuwekeze huku, njoo tulime viungo ili tuweze kupata nini? Faida, tujiwekee akiba ili huko uzeeni tusije tukalaumiana, unafika kuwa mzee mambo yamekwenda mabaya namna gani kivyo. Karibuni sana kwa ajili ya kilimo cha tangawizi kwa huku Matombo, mashamba yako ya kutosha, lakini pia ukitaka kununua njoo ununue. Sasa baada ya kuwa nimekwambia kuhusu hichi kilimo cha tangawizi, si haba basi kwa anayetaka kulima tukapata kidogo ka uzoefu. Unajua wakati mwingine kuwa afisa kilimo ni kwenda kusoma, lakini kwenda kulima zao nao wakati mwingine ni kuwa afisa kilimo. Sasa mwamba hapa, hebu atupe process hii tangawizi mpaka tunaiona iko hapa. Mpaka hapa ambayo sasa unaweza kama una kakikohozi nini safi. Process gani ilipitia mwanangu? Hebu tuelezee kidogo.
Asante sana ndugu. Utaratibu ni kwamba unaweza ukapata shamba ambalo tayari lina mbolea, yani mbolea natural yenyewe kabisa. Unaona eh? Hilo shamba utalifyeka kwanza. Ukishalifyeka utaacha yale majani yakauke au yaozeane kwa kupitia mvua. Mvua inanyeshea inawezesha yale manyasi yanapatikana kuwa mbolea, au la, kama umechelewa mvua utachoma moto ili kutoa zile yale majani ambayo ulioyafyeka. Baada ya hapo utapitia process ya kukatua. Hiyo process namba 2. Utakatua, ya kwa wengine wanasema kuchimbua. Unachimbua. Ukishachimbua unakuja stage ya tatu kupiga haro. Kupiga haro ni kwamba yale mabonge mabonge makubwa unayalegeza yale na unatoa takataka.
unalegeza,
Kama kuna mizizi, kama kuna kuni kuni zimekuwepo, unatoa unapeleka pembeni. Baada ya hapo sasa utakwenda kupata mbegu. Tangawizi kama hii haiwezi kupandwa yote kwa mara moja, ni lazima ukate vipande. Hili unaloliona ni jicho ambalo litakayokwenda kuota, ni mbegu hii. Kwa hiyo huwezi kupanda hii yote kwa mara moja, utakata vipande vilivyo vingi vingi ambavyo vinatoa macho kama hii hapa inavyoonekana. Baada ya hapo sasa wewe utatafuta watu kwa ajili ya kuchimba kama mashimo, watachimba kwa kupitia majembe. Wakishachimba sasa ndo zinapandikizwa hizo tangawizi, zinapandikiza ndani, yani unazitumbukiza kwenye zile shimo, tangawizi inakuwa haionekani kwa nje juu juu. Baada ya hapo zitaota. Zikishaota utapitia prosesi ya kung'olea. Utang'olea kwa kawaida huwa tunang'olea mara tatu. Tunang'olea awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu. Hapo sasa shamba lako kitakachobaki hapa ni kuja kuwekea udongo, kwa sababu mvua inaponyesha zile tangawizi zinakuwa ziko juu juu, yani ule mmea wa tangawizi unakuwa upo juu juu. Kwa hiyo ili kuweza kujengea uwezo uweze kukua vizuri na kutanuka, tunauwekea udongo ili kusudi shina lile liweze kujaa kwa chini. Kwa hiyo tunachukua jembe, unapita kila shina kujazia udongo. Ukishajazia udongo hapa sasa unakuwa umemaliza. Unasubiri tu msimu wa mavuno, unavuna. Na tangawizi inadumu kwa muda wa mwaka mmoja. Ukipanda mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 9 unavuna. At least unaweza ukarudi kwenye mwezi wa 7, yani inaweza ikadumu kama miezi 7 au 8 hivi. Inategemea na sehemu ambako wewe umepata kutokana na ardhi yetu ya huku jinsi ilivyo. Lakini Ni zao ambalo linapata kipato kwa muda mfupi. Mwaka mmoja ni muda mfupi sana, tofauti na miaka mitano minne. Unaweza ukajiwezesha kiuchumi.
Kwa umeona sasa kwa design hiyo, kwa sasa usichokijua kumbe hata humu kuna macho. Ukienda kununua tangawizi dukani kwa Mpemba, ukiangalia vizuri kuna kisehemu kama kuna kikona, hicho ni jicho. Kwa hiyo sio kila sehemu unapanda, unaweza kupanda sehemu isiyote, ujue hiyo elimu ya namna gani. Kwa kipindi cha mwaka mmoja unakuwa umekamilisha kuvuna tangawizi. Hii hapa ina muda gani?
Hii hapa mpaka sasa ina muda wa miezi 6.
Miezi 6, nusu mwaka, lakini sisi kwa uroho hapa naweza nikaondoka nao. Kwa hiyo inategemea na maana mwaka mmoja utakuwa umekamilisha kabisa, lakini kama shida majukumu yameniandama, unaweza ukaamua tukavuna hata miezi 7 ukauza ukajipatia zako nini kakipato. Ndugu zangu, njooni mwekeze, tuchukue zile fedha zetu kidogo kidogo tuje tuwekeze, kwa sababu shamba unaweza ukapata kwa 400,000, unaweza ukakodi hata kwa laki, ukaja ukapanda namna gani. Kuna usumbufu mdogo mdogo. Je, labda tuulize, kuna matumizi ya madawa ndugu yangu?
Matumizi ya madawa hakuna, Ni sifuri.
Ni sifuri. Okay. Kwa hiyo hapa na maana kwamba hakuna matumizi ya dawa. Wenzetu wanaolima mikoa mingine unakuta wanapiga dawa ya ukungu. Sisi hapa ni natural. Ukiweka umefanyaje?
Umeweka.
Umeweka. Uzuri wa kuishi milimani bwana.
Milimani
Lakini kushuka unaweza, tukiona kama huwezi kuruka unaweza ukajirusha, tuwezi kutembea. Unaweza ukajirusha. Sasa shamba kama ukitaka kujua kwamba Tanzania ni kubwa, unaona mamilima yale mbele kule. Sasa ile milima kule unaona bado iko wazi, inahitaji watu wakae, lakini pia inahitaji watu walime. Kwa hiyo na maana wewe tunapokuambia njoo ulime, njoo tukushushie misitu hivi vichaka vile vitageuka kuwa mashamba, lakini pia watu wazaliane kwa ajili ya kujaza nchi. Imeandikwa nendeni mkaijaze nchi. Kwa hiyo yote haya ni mashamba ya tangawizi kama unavyoona mwenzetu kalima. Hivi ndugu yangu umelima eka ngapi kwanza, maana hatujaulizana?
Hapa hii ni heka moja na nusu.
Hii ni eka moja na nusu ambayo imelimwa hapa, lakini tutakuja kukupa tathmini baada ya kuvuna kwamba mwamba atakuwa amepata tani ngapi au kilo ngapi. Alafu tutakuja kupigia hesabu sasa uwekezaji wako. Hivi unaweza ukasema kwa haraka haraka ulitumia shilingi ngapi kwenye kuwekeza? Kwa maana kwamba manunuzi ya mbegu na nini na kupanda na kila kitu.
Hapa manunuzi ya mbegu na kupanda na kila kitu nimetumia takribani shilingi 1,800,000.
1.8 imetumika hapa kukamilisha nini? Shamba mpaka lilipofikia make mambo mengine na kilimo na nini? No, vyote vimejumuika.
Vyote vimejumuika.
Haya. Ukiwa na hiyo chukua tu hiyo minimum kwamba ukiwa na 1,800,000 inatosha kuandaa shamba moja ambao shamba ambao la eka moja na takriban na nusu. Kwa hiyo kwa design hiyo sasa, kama eka moja na nusu 1,800,000, chukua igawanye 800,000 mara tatu ni utapata laki sita sita. Kwa hiyo ni wazi kwamba eka moja inatumia 1,200,000 kitaalamu kimahesabu. Kwa hiyo ukiwa na 1,200,000 unaweza ukaandaa shamba ekari moja, mambo safi, ukaja kuvuna. Atakapovuna mwamba hapa tutakuja tumuulize, alafu tutapiga zake hesabu tukupe faida kwamba kutoka kwenye 1,800,000 alipata shilingi ngapi kama faida. Bwana, hapa sana content hizi za kilimo. Lakini kulike mnaona kama mnaugua. Wakati mwingine tukilike, ukishare, ukicomment chochote, comment hata basi kitu kibaya ili tuone itakujifunza. Kama wewe si ulimi, weka hata basi like, mbona ukiweka like uumwi ufi. Lakini pia usiache kutufollow jamani. Mkitufollow sisi hatuhitaji fedha kwenu. Ukitufollow tu tunaona kwamba tumefarijika na nini na mambo kama hayo. Fresh. Karibuni sana ndugu zangu kwa ajili ya kilimo cha tangawizi.
Matombo.
Yeah. Amen.